Watu wangu kimeniramba tena. Sasa iko hivi, me I'm very war sana. Nasikia vibaya sana. Guys, the man I trusted all the way from Kuwait. Rafiki yangu mwenye tumekuwa tukichat na yeye, after kumpea roho yangu alikuja akaivunja vunja. Guys, it was on Sunday. Rafiki yangu alinipigia simu akaniambia ashakuja Kenya. Alafu yani hapo before tulikuwa tu tunaongea, tunaenda tu mahali tunakunywa chai tu, kama ni Chicken Inn tunaenda tunakula makuku. So ilifika Sunday akaniambia tuende kwa ushago. So tukaenda, hata hiyo video niliweka kwa YouTube tukienda kwa ushago. Vile tulienda kwa ushago guys, mimi nikatoa pesa yangu nikafanya nini? Kamfanyia shopping. Shopping ya 3500 guys. Na yeye akaongezea. Tulibeba shopping ilikuwa mingi sana. Actually tulienda na gari yangu. Wenye mliona hiyo ilikuwa gari yangu. So tukaenda mpaka tukafika kwao. So after that mwanaume sijui alibadilika after tumetoka kwao. Sijui alikuwa ana expect nini. Lakini guys, acha tu nisiseme hizo zingine, but that mwanaume alikuwa amekuja just to take advantage of me. Alikuwa amekuja kutake advantage of me guys. I'm telling you the truth. Yaani nasikia vibaya vile amenitumia, nasikia vibaya. Yaani mwanaume anakuja tu, ni mwanaume tumekuwa tu tukichat na yeye since 2019 but hatujawahi meet. Sasa ndio yani hata no mimi mkiniona tena kwa relationship sana sana hizi, kwanza mimi sitaki kusikia ati mtu wa majuu. Afadhali nichukue chokora hapa nijioshe. Mimi sitaki, like kwa nini watu wanavunjanga wengine roho? Kwa nini watu wanafanyanga hivyo? Like why me? Mbona mimi? Imagine the dude has totally blocked me. Kumbe huyo mwanaume ako na bibi. Na tulienda mpaka kwao, akasema ati mimi ni rafiki yake. Jamaa ako na mpaka bibi, ako na mpaka watoto. Na mpaka, yani, hey, don't take advantage of me. Me, I'm going to stay single. I rather die single. Kama usingleness huwa unaua. Mimi hata niliwaambia nikichoka sasa nitaenda tu Gulf na sitaki mambo ya wanaume tena. Like I'm totally tired. Imagine people are just coming to misuse me, to take advantage of me. Why? Kwa nini? Do they think I'm that desperate? Am I that desperate? Mimi hata nikikosa pesa guys, mimi nakuanga na ma livestock mingi sana. Afadhali niende niuze mbuzi nipate pesa ya kulipa nyumba. Lakini sio mwanaume akuja ati aanze kutake advantage ati ana, oh no. That is not the Ivano you guys you have used to. Vile mmeona sikuwa na upload videos. The guy has totally blocked me after mimi kujua ako na bibi. Amekuwa, imagine amekuwa Kuwait hizo miaka zote tumekuwa tukichat na yetu, he has been good to me. Alafu anakuja all of a sudden dakika ya mwisho anaanza kunitumia vibaya hivyo. Guys, nasikia tu kuweka sura yake hapa kila mtu amuone, ajue huyo ni pumbavu ya mtu, mwanaume mjinga kama huyo. Sunday ndio tulienda kwa mwanaume mwenye hata hana adabu. Sitaki ku, yani hata sijui niseme nini guys. Mbona mtu afanye hivyo yani? Mbona mtu afanyie mtu mwingine hivyo? You guys, why are you? Unajua hata sasa nilikuwa naenda kufanya ka shopping kidogo juu watoto hawana 1 2 3. So nikipita, yani mwanaume ameniita kama huyo mwanaume maybe atawatch hii video, I'm sorry guys. So huyo mwanaume ameniita, nimestukia tu, nilikuwa naenda super. Nimeshtukia tu mtu ananiita, "Ai Ivano, guy." Nikamwambia, saa hizo nilikuwa tu nafikiria vile huyo mwanaume amenifanyia.
Huyo mwanaume nikamwambia, aki I'm coming. Juu nilikuwa nimeacha mapacha na mfanyikazi na alikuwa anataka kwenda kwa nyumba. Yaani alikuwa anataka kutoka sasa. Na sitakangi kuacha watoto wangu. Na singewabeba juu ni majioni na kuna baridi. Ni saa hii tu ndio nimetoka. So, guy. Sasa nikajiuliza. Sasa huyo ni mwanaume mwingine ameniita, maybe anataka kunitumia kama huyo mwingine. Mpaka nikaogopa guys. Mpaka nikaogopa. Yaani hata saa hii nikiona wanaume kwa njia nasikia vibaya, nasikia tu nimeogopa. Mimi afadhali nichukue chokora ama mwenda wazimu niende nijioshe, tukae na yeye, tujenge nyumba na yeye, hata kama yani tukae very peaceful, yani tukae tu vizuri, yani tukae tu vizuri kuliko mwanaume kunidanganya, kunitakia advantage. Eish. Si kwani mnataka nikufe na stress ama mnataka nini? Mnataka nini? Huyo mwingine wa Qatar alinimess. Watoto ndio hawa, ni mimi nateseka na wao. Mwingine ndio huyu wa Kuwait. He has been my friend, my close friend. Mwenye nikiwa na kitu yangu namwambia. The guy aliniambia ako single from the word go. Mpaka tukaenda kwao. Tukaenda kwao ati anasema mimi ni rafiki yake. Na he told me he was going to introduce me. Ama alikuwa anafikiria nitaenda kujenga nyumba kama huyo mwingine. Na instincts zangu zilikuwa zinaniambia huyu mwanaume hapana. Juu hata ukimwangalia ni mwanaume mkubwa. Ni mwanaume anakaa tu mkubwa, mkubwa kuniliko, mkubwa hata zaidi. Kumbe jamaa ako na bibi, ako na watoto. Eish, I'm done guys, I'm done. Why this? What are these? Why me? Look at my twins. Nilipewa na mwanaume wa Qatar. I'm suffering alone. Nalea watoto wangu peke yangu. Nyinyi mnajua vile ma twins guys, hata mimi wacha tu nisiongee sana juu ni mipango ya Mungu na kuna vile naweza blame Mungu na yeye akasirike. Let me not. But guys, nitafanya nini? What am I going to do? Why are these people taking advantage of me? Because I'm tired. I think I'm tired. Ni nini hiyo yenye wanaona ati the Ivano ni mrahisi hivi, ati twende tumfanyie hivi, twende tumfanyie. Why? Why are they taking advantage? Anyway guys, aki huyo mwanaume mwingine mwenye ameniita kwa njia sahihi, kama ataona hii video aki I'm sorry, kichwa yangu iko nasikia kuguruka, like kichwa yangu iko mbali. Ha, guys, tutaongea, nitawaelezea vile kulienda.